Ya mwarobaini, twendeni tukashirikiane kufanya hilo. Huseni, tupate madrasa moja kubwa sana katika kila wilaya. Semeni inshallah. Na uwezekano huo upo. Nimesema ile ofisi niko pale, iko wazi, mlango wangu uko wazi. Njoo na fikra nini tutafanya katika kila wilaya ya mkoa huu, unapata hospitali yetu kubwa. Njoo unipe fikra hii. Usije pale na fikra ya kuniambia wewe ni dhehebu fulani sana. Usije hiyo, usije hiyo. Usije pale ukaniambia mimi msikitini nimefukuzwa kwa sababu nasoma kunuti. Usije na hiyo, tushachoka. Usije nayo, sababu hatuelewani. Usije pale na fikra ya kwamba nimenyimwa mimi kusoma talakini. Mwewe ndio ulikuwa msomaji talakini maarufu msikitini yote, sasa amekuja mtu mwingine kaninyang'anya. Waislamu wenzetu hivi sasa wana fikra ya kwenda kuishi kwenye Mars, mbinguni huko, wanafanya utafiti uwezekano wa kuishi huko upo au hakuna. Mimi na wewe bado tuko makaburini, lakini inafaa haiwafai. Hebu mswalie Mtume Muhammad, hebu tuone haya kidogo kidogo. Hizi burudani zitaendelea tu, Bayasi, Swaba, Hijazi na Hawandi, Rasi, Sika, Ajam, Kurdi, hizi zitaendelea tu, lakini tukishatoka hapa tuna hospitali yetu, tuna maktaba yetu kubwa, maktaba bimaana almaktaba. Waislamu tunaweza. Msikiti nauswalisha mimi Kichangani, msikiti nauswalisha mimi Kichangani kwa muda wa miaka 30 na kitu sasa, unachukua karibu watu 9,000. Hebu piga hesabu wewe, watu 9,000 wale, kila mmoja akija pale msikitini na 1,000 tutapata ngapi? Hebu simu moja ifanye hesabu haraka haraka basi, nikuonyesheni kama sisi tunajipoteza wenyewe. Milioni ngapi? Milioni 9 kwa wiki. Milioni 9 mara 4 kwa maana ya mwezi bei gani? Milioni mara 12. Pigeni hesabu muone jamani, milioni 32 mara 12. Hapa Kariakoo watu wanafanya biashara 378 Kichangani. Hapa tutapata ngapi? Mtoro kwa Abasi tutapata ngapi? Pale kwa Sheikh Ali tutapata ngapi? Madina tutapata ngapi? Lindi tutapata ngapi? Makonde tutapata ngapi? Manyema tutapata ngapi? Rauza tutapata ngapi? Kule Kisutu tutapata ngapi? Akili. Tunachekwa. Hii masala ya kwamba unaitwa pale unakimbia unapata milioni 1 ukipigwa na biliani unakuja kumpigia mwenzio, kuwepo mikuku ile kuwepo kule. Ndio nini? Nikasema wazee wetu walifanya vikafanyika, wametuachia misikiti mikubwa mikubwa na inatushinda. Na sisi tusishindwe, tusishindwe. Masala ya kwamba eti sasa unakuja pale unakuja kuniambia sikiliza sana bwana, mimi dhehebu langu ndio kubwa zaidi, usije na fikra hizo, wala sikufunguli mlango.